Hayo yameelezwa na Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita wakati wa adhimisho la misa takatifu ya kuhitimisha mkutano wa WAWATA Metropolitan ya Mwanza uliofanyika katika parokia ya Nyegezi na Bukumbi, Jimbo Kuu la Mwanza.
Tunda linapotoka, lengo si jingine ni kuendeleza kizazi cha mti ule. Yanazaliwa matunda mle ambayo pengine hayana hata ladha kwa sababu ya mazingira duni ambayo tunayaweka wazazi katika familia. Asilimia kubwa ya watoto sasa hivi uharibifu unaanzia kwa malezi ndani ya familia. Mpaka sasa hivi tumefikia kizazi ambacho hakijitambui kama ni wanawake wala wanaume. Hao watoto wasiojua wao ni wa kike wa kiume, wakiambiwa kwamba jinsia utaitafuta mwenyewe kwa hisia yako. Je, matatizo hayo si uzembe ambao tunauingiza ndani ya familia? Haya ni kuua mbegu ile ambayo Kristo anasema itazaa. Sasa itazaa vipi? Umekwisha iozesha.
Mama Esther Bundara ni makamu mwenyekiti wa WAWATA Metropolitan ya Mwanza. Anaeleza ni kwa kiasi gani akina mama wamejisahau katika suala zima la malezi tofauti na miaka iliyopita.
Kwamba wamama tumeshindwa kuwalea watoto wetu, kuna mahali tumeanguka, kuna mahali ambapo tumeshindwa kujitambua, kwa sababu ukiangalia watoto wetu wa sasa hivi hasa wa kiume wanavaa hereni, wanasuka nywele. Mabinti zetu nao kuna nguo ambazo wanavaa kiasi kwamba hata wazazi tumeshindwa kukemea. Inasikitisha sana. Basi ukipata mtoto mlee katika maadili mema.
Kwa upande wake Padri Fabian Ngereja ambaye ni mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Mwanza na mlezi wa WAWATA kanda ya Mwanza amesema akina mama watafanikiwa katika swala zima la malezi bora endapo wataiga mfano wa Mama Bikira Maria kwa kuwa tayari kuwepo kwa ajili ya watoto.
Kama tunavyofahamu, msimamizi wa kina mama ni mama yetu Bikira Maria. Mzazi kama mama akionyesha mfano mzuri sana kwa mtoto, lakini pia tunaona jinsi alivyomwelekeza mfano kuwa karibu na Mungu, wanaenda kusali pamoja naye, anafuku Yosefu naye anamfundisha kazi. Wanaweza kuchota nguvu hiyo ya malezi wakimtazama mama yetu Bikira Maria kwamba wawepo kwa ajili ya watoto. Kuwepo kwa ajili ya mtoto, unajua nyendo zake ni zipi, unaweza kuona hatua zake mtoto anavyokuwa, mama anakuwepo. Lakini pia kumfundisha kwa kuona mifano hai. Mtoto anapaswa aone mifano hai kwa mzazi, amuone mama akienda kusali anaenda naye, amuone mama amevaa mavazi mazuri anamuona, anamfundisha mambo msingi mazuri.
Kupitia adhimisho hilo ambalo lilitanguliwa na matembezi kutoka Kigongo kwa lengo la kumwenzi Mtemi Kiganga aliyewakaribisha wamisionari, Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala amewaeleza WAWATA juu ya historia na ujio wa imani Katoliki katika kanda hiyo, huku Mtemi Victor Ilago Nundo Kafipa wa himaya ya jadi ya Bukumbi akieleza ni kwa namna gani babu zake waliotangulia walivyoweza kuwakaribisha wamisionari wa Afrika.
Wanaingia wamisionari kwa sababu walikwisha sikia habari za Kabaka, kwa hiyo wakaenda eneo hilo la Uganda ambapo walijaribu kuinjilisha na hatimaye yakatokea sasa, mara kwa mara walikorofishwa na mtemi yule, lakini mpaka yalipofikia yale madhurumu sasa yaliyokuja kutengeneza mashahidi wa nini wa Uganda. Tayari walikwisha ingia Bukoba, Kashozi, wakaanzisha kule kanisa la kwanza, wakaingia maeneo ya kwetu Bukumbi, Kabunguli na kisiwa cha Kome. Miaka hiyo ya mwishoni 1800 Kome wanainjilisha mwaka 1900 kamili kuifanya kuwa parokia.
Wamisionari hao walikuwa ni wamisionari wa White Fathers au kwa jina lingine maarufu Missionaries of Africa. Wakafika kwenye ufalme wa Bukumbi. Hapo walimkuta baba wa babu wa babu yangu aliyekuwa anaitwa Mtemi Kiganga, na akaitisha kikao cha mawaziri wake. Alipoitisha kile kikao, mawaziri na washauri wake wakamshauri sana kwamba hao watu weupe hawafai, bora usiwaruhusu, kama wengine kule wamekataliwa, ukiwaruhusu hapa watatuletea balaa. Lakini yeye alikaa akatafakari, akatoa maneno ambayo mpaka leo yanakumbukwa. Alisema kwamba hawa nao ni binadamu, kwa hiyo waacheni tukae nao. Na ndipo siku hiyo akasimama kwenye mwamba pale Kigongo akatamka kwamba karibuni Na akawaonyesha eneo hili tulilosimama hapa la Bukumbi Mission, akiwaambia wanaweza kuendelea kutengeneza kituo cha kueneza dini, kujenga kanisa, kujenga shule na kadhalika.
Kutoka familia ya Mungu inayojali na kuwajibika Jimbo Kuu la Mwanza, katika mkutano na hija ya WAWATA kanda ya Mwanza, Alfred Mbonye, habari za kanisa.